Karibu katika MCL Matukio inayokusanyia muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku hii ya leo Jumatano ya Februari 21, 2018. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Siku kadhaa baada ya kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwiline, mbunge wa Ubungo Saed Kubenea amejitokeza na kudai kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba anatakiwa kujiuzulu. Kubenea ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za kanda ya Pwani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ninaungana na asasi za kiraia, mashirika ya dini, vyama vya hiari na watu wote wanaoitakia mema Jamhuri ya Muungano kwa kumtaka Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ajiuzulu. Ninamtaka Mheshimiwa Mwigulu ajiuzulu kwa sababu ya matamshi yake pia ya kuihusisha Chadema na kifo cha mwanafunzi wa NIT Akwilina Akwiline.
Marehemu Akwilina alifariki Februari 16 mwaka huu kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kupigwa risasi kichwani wakati wa maandamano ya Chadema. Mtoto wa miaka 6 amefariki dunia akiombewa mlimani alikopelekwa kutolewa mapepo huku mama yake mzazi akishikiliwa na polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponji Mwabulambo akizungumzia tukio hilo amesema lilitokea Februari 18 majira ya saa 5 asubuhi katika mlima Gambiwe.
Hawa wazazi walikuwa katika kipindi cha mfungo na ni waumini wa kanisa la MMPT kwa maana ya muungano wa makanisa ya Kipentekoste. Wakiwa hapo umbali wa mita kama 200 kutoka kwenye kanisa hapo kijijini, katika maombi wakiwa wameambatana na huyu mtoto, ndipo katika maombi yao wakafika mahala wakiwa wanamtoa mapepo, wakidai kwamba huyu mtoto ana taswira ya bibi yake, lakini kimsingi bibi yake amejulikana kwa jina la Pili Clement. Huyu ni mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 60. Kwa hiyo yuko pale pale kijijini. Kwa hiyo walipoona taswira hiyo, wakidai wakiamini pia anaweza kuwa na mapepo, ndipo walipoanza kumkamia huyu mtoto katika hali ambayo ilikuwa ikielezeka kwamba anamtoa mapepo. Lakini katika mazingira hayo ndipo hali halisi ilipoweza kujitokeza, wakiwa wanamshika, wakimkaba kwenye mbavu, wakimkaba shingoni mpaka mtoto huyu akapoteza maisha.
Kilio cha muda mrefu cha wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuhusu changamoto ya umeme kimepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kununua mitambo miwili ya kuzalisha umeme. Akizungumza wakati wa kukagua mitambo hiyo iliyowasili nchini chini ya kampuni ya Matric, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema mitambo hiyo inakwenda kumaliza changamoto ya umeme ambayo imekuwepo kwa muda mrefu katika mikoa hiyo.
Kituo ambacho kina miaka 10 lazima mashine zilifika wakati lazima zifanyiwe ukarabati mkubwa. Tumefanya, lakini tukaona hapana, haitoshi, tununue mashine hizi mbili ambazo zimetugharimu bilioni 8 mpaka zinafika hapa nchini na kazi nzima ya kuzisimika pale Mtwara. Kwa mimi naomba niwatoe hofu wakazi wa Mtwara. Kwanza tulikuwa tunaomba radhi kutokana na katika ya umeme ambayo kama nilivyosema ilikuwa nje ya uwezo kwa sababu mitambo ilikuwa imeshachoka, lakini pia mahitaji ya mikoa hiyo kutokana na shughuli za kiuchumi imeongezeka.
Na katika michezo na burudani, kikosi cha Simba kimefanya mazoezi kwenye ufukwe wa Bahari Nyekundu Red Sea nchini Djibouti kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuweka mwili sawa. Wachezaji wa Simba wamefanya mazoezi ya kukimbia kwenye fukwe hiyo katika maandalizi dhidi ya mechi ya Mbao FC itakayofanyika Februari 26 jijini Dar es Salaam. Timu ya Simba itasafiri jioni ili kurudi nchini Tanzania baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Gendarmerie ya nchini Djibouti. Na hapo ndio tunafikia tamati ya matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Lakini pia kumbuka kuwa tovuti za mitandao ya kijamii ni sehemu ya kupata taarifa zaidi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.